Naitwa Sheila Juma Mchamba, ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Nuru ya Binti. Nuru ya Binti ni taasisi ambayo lengo lake ni kulinda maslahi ya binti bila kumsahau mtoto wa kiume. Hii inamaanisha kwamba focus yetu kubwa sisi ni watoto wa kike, lakini kwa uchache au kwa nafasi kidogo pia tunamsaidia na mtoto wa kiume. Kiufupi, historia ya taasisi ya Nuru ya Binti haikuanza kama taasisi kwanza. Kulikuwa kuna mashindano ambayo yameanzishwa na taasisi inaitwa D-Lab, Data Lab Organization. Wanakuwaga na mashindano kila mwaka. Wakatoa tangazo la kushiriki mashindano hayo, ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto walio kwenye umri balehe na wamama, yani watu ambao watoto wa kike ambao wamejifungua katika umri mdogo. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni kama kipindi kama hivi kipindi chenu. Kipindi chetu ndo kikawa hivyo Nuru ya Binti, ambacho kilikuwa kina segment tatu, though hakijawahi kuruka hewani, hatukupata airtime. Labda probably Mungu alikuwa anahitaji kiwe kitu kikubwa zaidi kuliko kipindi.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na segment tatu. Ya kwanza ilikuwa inatambulika kama Je, ungelikuwa wewe ungelifanya nini? Hapo tuliamua kuweka maigizo ambayo yatasaidia kuinstruct watoto wa kike namna bora ya kukabiliana na changamoto katika ukuaji, lakini mwisho wa siku wajiepushe na mimba zisizotarajiwa za utotoni pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Then segment ya pili ilikuwa Nimeweza. Aim ya segment hii ilikuwa ni kuwaonyesha watoto wa kike wanawake wenzao wadogo na wakubwa namna gani ambavyo waliweza kufanya wakafikia ndoto zao. Kwa hiyo it was more of an inspiration.
Yeah.
Yeah. Alafu segment ya tatu ilikuwa Tumlee. Tumlee ilikuwa ni segment ya wazazi. Sisi by then tuliamini ya kwamba wazazi wamejitenga kwenye malezi ya watoto wao. Kwa hiyo Tumlee ilikuwa zaidi kwa wazazi kuwaeleza ni namna gani bora ya kufanya katika malezi ya watoto wao. Kwa hiyo siku zikaenda zikaenda tukakosa airtime, lakini kila siku tukawa tunajaribu kuboresha mpaka tukafikia kwenye hatua ya mwisho ya kusema kwamba sasa badala ya kuwa kipindi iwe taasisi ambayo tutakuwa tuna deal na changamoto zote anazokutana nazo binti katika makuzi yake.
Okay. Sawa, labda pengine kwa anayekutazama sasa hivi kupitia YouTube na sisi pia tumeona wewe ni binti mdogo sana. Unaweza ukatuambia umri wako na pia elimu yako?
Aha, mimi nina miaka 24.
Wow.
Yeah, na bachelor degree in accounts.
Safi.
Nimemaliza chuo cha usimamizi wa fedha IFM.
Hongera sana.
Sawa, hayo mashindano yalikupa msukumo na leo imekuwa ni taasisi. Ina muda gani mpaka sasa hivi na pengine ni hatua zipi sasa kama taasisi mnaenda nazo?
Taasisi imezinduliwa mwaka jana mwezi wa 11, lakini activities za taasisi tumezianza mapema zaidi. Nakumbuka shughuli yetu ya kwanza tulifanya mwaka jana mwezi wa 6 katika siku ya mtoto wa Afrika duniani, ambapo tulikuwa tunabeba ajenda ya kuitaka serikali kubadilisha mifumo ya usimamizi wa kesi za ubakaji na ulawiti. Tuliona ya kwamba kuna changamoto nyingi sana kwenye taratibu za kimahakama ambazo zinamfanya mtoto either asipate haki yake au aipate kwa kuchelewa. Kwa hiyo tumeanza activities tarehe mwezi wa 6 mwaka jana na tunaendelea.
Okay.
Hongera sana.
Asante.
Nikikutazama ni binti mdogo kwa muonekano, lakini una fikra kubwa sana. Labda nianzie kwa nani alikusukuma ukaamua kuanzisha hicho kitu, lakini nani yuko nyuma yako?
Sasa hapa tunatakiwa nitaje role model wangu.
Nani alikusukuma lakini nani yuko nyuma yako?
Sina exactly mtu ambaye amenisukuma, labda mimi mwenyewe mapenzi yangu ya kutaka kuona binti kuna namna ambavyo mimi natamani kuwaona mabinti wanafika. Kwa hiyo kutokea huko kwenye lile shindano nikatafuta tu idea ya kumfanya binti afikie malengo yake, tukiamini ya kwamba binti leo akipata mimba, possibility ya yeye kuendelea na shule ni ndogo, na ukikosa shule mara chache sana unaweza kufanikiwa. Yaani kuna elimu inaweza usipate kazi, usipate ajira, lakini kuna namna ambavyo tutamtofautisha mtu ambaye amepata elimu na mtu ambaye hajapata elimu. Kwa Kwa hiyo mimi nahisi ni nguvu tu ya ndani ambayo imekuwepo nami kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii. Lakini mtu ambaye yuko nyuma yangu, familia yangu ndo ipo inanisupport. Taasisi kama taasisi bado hatujapata udhamini au ufadhili kokote. Kwa hiyo mara nyingi vitu ambavyo navifanya vinakuwa sponsored na familia yangu na viongozi ambao wapo kwenye taasisi na marafiki tu wa karibu ambao na wao pia nahisi wanatamani kuona binti anafikia mahala fulani.
Familia ukimaanisha mama, baba, wazazi bado wako wote pamoja.
Mama, baba, wapo.
Hongera sana na hongera kwa wazazi pia.
Asante.
Sawa. Mimi naelewa kwamba uendeshaji wa kitu kama hiki, taasisi ambayo inalenga kujitolea, kwa sababu hizi ngosi huwa zinafanya kazi kwa hasara. Yaani wewe hakuna ambacho unatengeneza ili upate kama biashara. Unafanya kutoa ili watu wengine wapate elimu, watu wengine wapate kujikomboa, na umeangalia mabinti na level nyingine. Sasa hauna ufadhili, ni kwa namna gani unaweza kufanikiwa kuendea zile hatua zote ambazo umezikusudia, lakini pia changamoto ambazo unakutana nazo?
Mimi naamini Watanzania wengi wana mioyo ya kujitolea, ila tu wanahitaji kukuona unafanya kitu ili na wao wawe convinced kwamba kweli hapa tunapoenda kuchangia, tunapoenda kutoa hela ni sehemu ambayo inaleta impact kwenye jamii. Kwa hiyo kwa uchache sisi tunafanya, then tunakuja tena tutaishirikisha jamii na yenyewe iplay part yake katika kuhakikisha hivyo vitu ambavyo sisi tunatamani binti avipate anavipata.
Okay.
Yeah.
Sawa, vipi mtoto wa kiume ana nafasi gani katika hiyo Nuru ya Mwanamke?
Kauli mbiu yetu inasema tunalinda maslahi ya binti bila kumsahau mtoto wa kiume. Tukiamini ya kwamba sasa hivi, zamani kidogo ilikuwa tofauti, mtoto wa kiume alikuwa anatakiwa yani akuwe ngangali. Lakini sasa hivi mtoto wa kiume pia kuna baadhi ya changamoto ambazo anakutana nazo binti, anakutana nazo pia mtoto wa kiume. Though sisi focus yetu kubwa sio mtoto wa kiume, lakini kwa kuona kwamba mtoto wa kiume na yeye anapitia baadhi ya changamoto, ndio maana na yeye tukamuweka kwenye harakati zetu. Na ndio maana katika siku ya mtoto wa Afrika mwaka jana, madai yetu yalikuwa yanamnufaisha binti pamoja na mtoto wa kiume.
Sawa. Na swali langu la mwisho, mabadiliko ya tabia nchi yanamwathiri vipi mtoto wa kike?
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri jamii kwa ujumla, lakini mwanamke au mtoto wa kike anaweza akawa ni mtu ambaye anaathirika zaidi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yanakuja na ukame. Ukitokea ukame, mama yeye ndiyo mtu ambaye anafanya bajeti zote za chakula nyumbani. Lakini pia ukame unakuja na ukosefu wa maji, maji yanakuwepo ya shida. Tukirudi nyumbani kwenye familia, mama na binti ndio watu ambao wanahusika zaidi na shughuli za maji, kupika, kufua, kuosha vyombo. Kwa hiyo kukitokea na ukame, mwathirika namba moja anakuwepo ni mama na binti yake.
Ni mama na mtoto wa kike.
Lakini pia tumeshuhudia mafuriko ambayo yalitokea Hanang' Manyara.
Ndio.
Waathirika wengi walikuwa ni wanawake.
Tubaki hapo hapo. Tumeshuhudia mafuriko yaliyotokea Hanang Manyara na wameathirika wanawake na mabinti. Sasa tutakaporejea tutakuja kufahamu mengi zaidi, tutaingia naye kwenye Mwanamke wa Shoka, lakini